Wakristo. Usiondoke, baki nasi. Na hivi sasa tunakwenda huko Sudan ambako wanamgambo wa kundi la RSF nchini humo na washirika wake wametia saini katiba ya muda inayofungua njia ya kuundwa kwa serikali mbadala katika taifa hilo lililogubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Haya yanajiri huku ripoti ya shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF likidokeza kwamba watoto chini ya miaka 5 wanakabiliwa na matendo ya ubakaji katika taifa hilo la Sudan. Mengi zaidi anayo Saumu Njama.
Wiki iliyopita RSF na muungano wake wa washirika wa kisiasa na kijeshi walitia saini hati ya kuahidi kuanzisha serikali ya amani na umoja katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi nchini Sudan. Akizungumza baada ya kusainiwa kwa katiba hiyo, mjumbe wa kamati ya maandalizi ya muungano wa waanzilishi wa Sudan, Ahmed Tukul Lisan, amesema waraka huo ulitiwa saini na pande zote mjini Nairobi. Akizungumzia mwelekeo wa katiba hiyo, waziri wa zamani wa haki wa Sudan Nasruddin Abdubari amesema katiba mpya inaanzisha rasmi serikali na kuainisha kile inachoeleza kama serikali ya shirikisho isiyo na dini iliyogawanyika katika kanda nane. Katibu mkuu wa kundi la SPLM-N Amar Amor amesema katiba hiyo pia inalenga kuanzisha jeshi la kitaifa na kitaaluma ambalo dhamira yake ni kulinda mipaka ya kimataifa ya Sudan na mamlaka ya kitaifa na kulinda mfumo wa kidemokrasia. Katiba inayoongozwa na RSF imeundwa kuchukua nafasi ya katiba iliyotiwa saini baada ya jeshi la RSF kumwondoa madarakani kiongozi wa muda mrefu Omar al-Bashir mwaka 2019. Huku haya yakiarifiwa, shirika la kuwahudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema watoto chini ya miaka 5 wakiwemo watoto wachanga ni miongoni mwa wahanga wa ukatili wa kijinsia wakati wa vita kati ya RSF na jeshi la Sudan. Shirika la Umoja wa Mataifa lilitaja hifadhi data iliyokusanywa na makao yake makuu ya Sudan na vikundi vinavyosaidia waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia ambayo imeonyesha visa 221 vilivyohusisha watoto tangu mwaka jana. 16 kati yake vilihusisha watoto chini ya miaka 5 wakiwemo watoto wanne wa mwaka mmoja, huku theluthi moja ya waasiriwa wakiwa wanaume.
بالليل بعد الساعة.
Baada ya saa 3 usiku mtu anafungua mlango akiwa na kiboko mkononi, anachagua msichana mmoja na kumpeleka kwenye chumba kingine. Nilimsikia msichana mdogo akilia na kupiga kelele. Walikuwa wanambaka. Kila mara walipombaka, binti huyu angerudi akiwa ametapakaa damu. Bado ni mtoto mdogo tu. Wanawachilia wasichana inapofika asubuhi.
البنات ديل ما بفكوا من أذان الصبح.
Hata hivyo, UNICEF haikutaja hasa ni nani alihusika na ubakaji wa watoto, lakini ikatoa wito kwa pande zote zinazohasimiana kuheshimu sheria za kimataifa.